Kwa Rais, mimi nataka nikuombe. Nyinyi mkijenga soko na William Ruto, mkijenga barabara, mkijenga hayo maneno makubwa makubwa, pia utuongoze kwa hii ya kuinua mama mboga. Soko ikijengwa hapa na kila mama mboga apate shilingi 10,000, hiyo area itakuwa imebaki vile ilikuwa zamani? Si itakuwa imebadilika? Na ndio sisi tumekuja na tumesema ile kidogo tunapata mshahara mlitupatia na biashara zetu ndogo ndogo, tutachanga kidogo kidogo, tuhakikishe naibu wa rais na rais wakijenga sokoni, si tunanunulia nyinyi sukuma, tunanunulia nyinyi cabbage, tunanunua viazi ili wamama wetu wang'are. Si ni kweli jamani? Kuna makosa hapo? Na ndio mimi nataka niseme hivi, unajua ule mtu wa nusu tamu, nataka hata nyinyi watu wa hapa Mwala muniambie kama kuna siku moja umai muona hiyo mtu akisimama akasema anasaidia mtoto kwenda shule. Kama umai sikia hata siku moja huyo mtu akisimama akisema anasaidia mtu ya bodaboda. Kazi yake ni fitina kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na mimi nimegundua, nilikuwa nasikia zamani wanasema watu wa mama ndio wenye fitina. Ukipata mwanaume ako na fitina, anashinda wamama 100 kwa fitina. Ule jamaa akisimama William Ruto, akilala William Ruto, ni kama ndoto. Sasa unashindwa huyu mtu kichwa yake ilirukia William Ruto. Akiamuka asubuhi Kawaya, akiamuka Sudi, akiamuka naibu wa rais. Nyinyi watu wa Mwala, mnataka kazi ama fitina? Wakati tulikuja kuomba nyinyi kura, si tulisema bottom up na tukasema sera zetu, si akina Kalonzo na wale wengine walikuwa na sera zao. Sasa mimi niwaulize, mnataka tuendelee na fitina ya siasa ama tufanye kazi mpaka 2027? Turudi hapa tena tufanye kazi, na niwaambie na msikie, hauwezi kula mtu, hata mtu awe mrembo aje, awe na tumbo kubwa, awe na sura mzuri, na ako na akili kidogo na hana mbele wala nyuma, hakuna hiyo mtu huwezi ukamkula. Ni ukweli ama ni uongo? Na ndio mimi nataka niwaombe mshikilie huyu Kawaya, si ametuleta sisi wote hapa leo, kesho pia atuite siku nyingine, mnatukaribisha turudi tena. So niwaulize.